Ila kuna kipengele kidogo kimeingia hapo. Umesema kwamba nikitoa kile kiumbe tumboni kwa Halima kitaondoka na kizazi chake. Mkuu, mimi naona hili kama haliko sawa, kwa sababu baada ya hapa huyu na imani anaweza akaja kuwa na maisha yake, akawa na mume wake, hiyo watahitaji kuwa na watoto. Sasa tukiondoa kizazi chake, hauoni kama tutakuwa tujamtendea haki?
Unasemaje wewe? Hatutamtendea haki? Haki gani? Wewe maiti una haki gani wewe kwa binadamu? Haki yako wewe ni kaburi tu. Una rafiki wewe hapa duniani wewe? Mpaka ukawa na huruma? Huna huruma na mtu yoyote kwa sababu wewe ndugu yako ni kaburi. Wewe huruma umeutoa wapi? Tena unisikilize kwa makini. Halima huna undugu naye.
Ni ndugu yangu Halima, ni ndugu yangu, ni mtoto wa baba mdogo.
Baba, unajua mimi nimekaa nawaza kuhusu hatima ya Halima. Ameenda kwa mwanamume ambaye hata wewe unamjua sura tu, lakini humjui tabia zake kiundani. Ila wewe umeamua kumpotezea. Yaani hata kusema uende ukaulizie kwamba mwanao amefika salama au ni vipi. Baba, wewe ni mzazi. Hem, jaribu kusahau ambayo yametokea. Sawa, najua Halima amekukosea sana, hakuwa mtiifu kwako, lakini mimi ningeomba usimame kama baba sasa, ukaenda katika ile familia ili uthibitishe kwamba mtoto wako yupo sehemu salama au ni vipi. Unajua nashindwa kuelewa babangu, kwa nini umeamua kukaa kimya eh?
Mwache aende. Mwache aende, na kama unavyojua mimi kama mzazi nimempambania sana. Nimempambania sana kwa fedha, muda, nguvu zangu. Lakini kama wahenga walivyosema, la kuvunda halina ubani. Na vile vile Halima ameniingiza kwenye vita ambayo kwa kweli haikuwa ya kwangu, wala sikupaswa kupigana ile vita. Lakini niliingia yote kwa sababu mimi ni mzazi, siwezi kumwacha mtoto apambane mwenyewe. Lakini bado imefikia wakati thamani ya kupambana kwangu haikuonekana. Lakini hapa ilipofikia sasa, ninyosha mikono juu. Kitamkuta kitu gani mimi sintojali. Na si hivyo tu, hata akifa sitomzika.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.
Baba, ni maneno gani hayo unatamka kwa mtoto wako? Hauoni kama ni laana hiyo? Baba, mdomo unaumba. Unachokiongea leo uje basi kesho kitatokea. Mimi nilikuwa nakuomba babangu, hebu kunjua nafsi tu. Halima ni mtoto wako. Hebu fanya hayo mambo yaishi tu, umsamee ili umruhusu aishi na mwanamume anayompenda. Mpe baraka zako huko, yeye mwenyewe huko atakuwa na amani. Baba, mimi ninavyoamini siku zote mtoto akinyaa kiganja hauwezi kukikata. Hebu ishi kutokana na hizo kauli babangu. Simama, simama kama baba ili ya mambo yaishe. Wewe ndio kumaliza hili tatizo, lakini sio Halima.
Usiku mwema.
Hebu nyanyuka kwanza. Simama. Unajua sikuelewi kabisa. Yaani umenichanganya vibaya mno. Sielewi kabisa yani. Kwa nini hukuniambia kama yule ni babako mdogo? Kwa nini hukusema mapema? Lakini pia wewe ni mshenzi. Tena ni mshenzi sana wewe. Unajua wazi yule ni ndugu yako, tena wa damu. Inawezekanaje kumuingilia mpaka unampa ujauzito? Na unajua wazi ni ndugu yako. Wewe mbona tabia za wanyama? Maana wanyama watambuani huyu ni ndugu yangu na wanakwenda tu. Kwa nini uko hivyo?
Hapana mama mkuu, mimi sikuwa najua kama Halima ni ndugu yangu.
Wewe usinichanganye bwana wewe. Wewe umesema yule ni babako mdogo. Utakosaje kuwajua watoto wake?
Niamini nachokisema mama mkuu. Nilikuwa sijabahatika kuwaona ndugu zangu kutokana na umbali nilokuwa nikikaa mimi baina yangu na baba mdogo. Nakumbuka nilifunga safari kwa ajili ya kwenda kwa baba mdogo, na jambo ambalo lilikuwa likinipeleka mojawapo ni hili ambalo tunalizungumzia hapa, kuwaona watoto wake.
Halo? Mbona ufiki bwana?
Niko hapa karibu na darajani hapa, sema kuna njia imechanganya kwa njia panda moja naingia huku kushoto, hii barabara kubwa inaelekea huko, na ndio maana nikakaa hapa ili nikupigie unielekeze.
Yaani hapo ulipo endelea kidogo. Yaani endelea endelea mpaka utakapofika darajani. Fika darajani utavuka. Ukishavuka sasa utaulizia. Utaulizia jina langu pale afu atakuelekeza.
Muda mchache baada ya kuzungumza naye, sikubahatika hata kulivuka lile daraja alikuwa akinielekeza, maana niliendesha kidogo tu pikipiki. Mbele yangu nilikutana na mwanamke mrembo, alikuwa akitembea kwa miguu. Baada ya kunipita yule dada, niligeuka kumwangalia. Ile namwangalia tu, nilijikuta niko katikati ya barabara, alafu mbele yangu kulikuwa kuna gari inakuja speed sana. Niligongwa na kufariki pale pale. Mwili wangu uliharibika sana mama mkuu, kiasi kwamba haikuwa rahisi kunitambua. Kulipopambazuka, watu walizoa mabaki ya mwili wangu na kunizika pembezoni mwa barabara pale mlipokuja kunifufua.
Kipesile, tarehe 30 mwezi wa pili miaka miwili iliyopita ilitokea ajali mbaya sana pale barabarani. Katika hiyo ajali kuna mtu alikufa, mwili wake uliharibika sana. Kutokana na mwili wake kuharibika sana, watu walimbeba kwenye junia na kuja kumfukia hapa. Na pia inasemekana yule mtu hakuwa mkazi wa maeneo haya. Tumia uwezo na nguvu zako, mfufue huyu mtu, atakusaidia kulipiza kisasi kwa mwalimu wako. Kwa nini baba yako mdogo alikubali uziko pembezoni mwa barabara?
Babangu mdogo alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Na alipata taarifa baada ya mimi kuzikwa, na alikuja kunitambua kwa kutazama baadhi ya mavazi yangu yalikuwa yamebakia, na hiyo ndio ilisababisha akawapa taarifa ndugu zangu kwamba mimi nimefariki.
Ah. Unakumbuka tarehe ya kifo chako?
Ndiyo nakumbuka. Ni tarehe 1 mwezi wa 3, dakika za mwanzo za saa 6 usiku.
Mama, ujue mimi sijaelewa kabisa. Hii maiti mbona imekuwa ngumu? Maana naona inafufuka kidogo kidogo, tofauti na maiti zingine. Kwa nini?
Ni kweli unachokisema mwanangu. Hii maiti ina tofauti mkubwa sana na maiti zote ambazo huwa tunazifufua. Na naweza kusema Kipesile, tuna bahati sana kuipata maiti hii. Na ni utajiri mkubwa sana kwetu. Na tunaweza kufanya kitu chochote kwenye kazi zetu Kipesile kwa kupitia maiti hii. Na hii yote inaleta utofauti kwa sababu huyu mtu alikufa tarehe special, tarehe za kichawi,
Tarehe ya kichawi ndio ipi hiyo mama?
tarehe 30 mwezi wa pili.
Tarehe 30 mwezi wa pili? Mama, mimi nina daftari na daftari langu nyuma kuna kalenda. Sijawahi kuona tarehe 30 mwezi wa pili. Najua mwezi wa pili unaishia tarehe 28 au tarehe 29. Hiyo tarehe 30 imetoka wapi?
Hapo sasa umeanza kunielewa. Tarehe 30 mwezi wa pili, hiyo tarehe kwenye macho ya nyama huwa haipo, lakini kwetu sisi wachawi hiyo tarehe huwa ipo, na ni dakika 5 za mwanzo za tarehe 1 mwezi wa 3, na maanisha saa 6 kamili hadi saa 6 na dakika 5. Wewe umejuaje zilikuwa dakika za mwanzo za saa 6 usiku?
Nimejua kwa sababu baada ya kuongea na baba mdogo niliangalia muda, ilikuwa saa 5:56. Na baada ya hapo haikuchukua muda mimi niligongwa na gari na kufariki hapo hapo. Na ndio maana nimekadiria huenda ilikuwa saa 6 za usiku, dakika za mwanzo.
Sawa, nimekuelewa. Nenda kapumzike. Kesho nitakuhitaji tuzungumze.
Sawa mkuu.
Anakumbuka tarehe hadi chanzo cha kifo chake. Hii mbona itakuwa hatari mbeleni. Ngoja nicheze na akili yake. Nitamtumia kufanya kazi yangu. Baada ya kumaliza tu,
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini? Yani huna huruma katu, fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe?
kuna jambo nataka nikushirikishe. Na hilo jambo ndio litakaloamua nikuchukulieje hapa duniani. Na kama unavyojua wewe ni maiti, lakini tulikuwa tukiishi na wewe vizuri kama ndugu na bila hata kukubagua. Wewe ni binadamu mwenye bahati sana uliyepata nafasi ya kurudi duniani na kuishi kwa mara ya pili baada ya kifo chako. Labda nikuambie kitu kimoja. Kuna kitu umekifanya bila kujua, na hicho kitu ni hatari sana katika jamii, lakini kwangu mimi mchawi kina faida kubwa sana na kinaweza kubadilisha maisha yangu. Na kitu hicho ni mimba ya ndugu wa damu. Umenifanyia kitu kikubwa sana bila kujua. Mimba ya ndugu wa damu ni kitu cha thamani sana katika ulimwengu wa kiza. Mchawi akiipata anaweza kufanyia kitu chochote kile, na ndiyo maana ni marufuku ndugu wa damu kuoana au kuzaa. Wazee waliliona hilo, walijua wazi wakiruhusu hilo watawapa wachawi nafasi ya kutawala ulimwengu. Walijua wazi mchawi akiipata mimba ya hao watu wawili au ndugu wawili, Ana uwezo wa kufanyia jambo lolote bila kipingamizi.
Mama mkuu, kusema kweli sijakuelewa. Sijakuelewa kabisa kiongozi wangu. Maana umezungumza mambo mengi ila sijaelewa pointi yako unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, nataka tuingie mkataba mimi na wewe. Unipe mimba ya ndugu yako Halima na mimi nikupe maisha. Kama nilivyokuambia, hiyo mimba ina thamani kubwa sana kwetu sisi wachawi. Naweza kuitumia kupata utajiri, nguvu, mali, lakini kwangu mimi vyote hivyo havina thamani kwa sasa. Nataka kuitumia kumrudisha mwanangu Kipesile mikononi mwangu.
Mama mkuu, kwa hiyo unataka kuitumia ile mimba kama kafara ya kumrudishia Kipesile akili ya kukufikiria wewe na kutii kila kitu ambacho unakizungumza? Hilo ni sawa mama mkuu, hata mimi natamani sana iwe hivyo, kwa sababu hata mimi sipendi hii mimba izaliwe, bi maana huyu ni ndugu yangu. Lakini tatizo ni sehemu moja tu. Ulisema kwamba baada ya hii mimba kutolewa Halima kitaondolewa na kizazi chake. Hilo ndo mimi linanitia ugumu, kwa sababu mimi naamini baada ya hapa Halima anatakiwa kuwa na maisha kama nilivyokuambia awali, na anatakiwa kuwa na watoto. Sasa yani nashindwa kufanya maamuzi ya kukubaliana na wewe, kwa sababu sitofurahia kumuona Halima atakapoolewa asipate mtoto. Na kama unavyojua mama mkuu, maisha bila mtoto ni hayana furaha. Asilimia kubwa ya watu unaona ambao hawana watoto wanaishi kwa kutamani kuwa na watoto. Hilo ndo linaniwia ugumu, mimi nashindwa kufanya maamuzi. Yaani nakataa hili jambo, maana siwezi kukubali ndugu yangu aje kuteseka.
Nalijua hilo, damu nzito kuliko maji. Ni ngumu sana kumsaliti ndugu yako, lakini unabidi uangalie upande wa pili wa shilingi. Kumbuka nilikuahidi nitakupa uhai, yani uendelee kuishi, na nitakupa mamlaka hapa nyumbani, yani nitakupa madaraka, na vile vile huo uwezo ulio nao wa nguvu za kiume nitakuongezea, yani uendelee nao. Mimi nadhani mademu watakukoma, mademu watakupapatikia, yani utatembea na mademu wa kila aina, kila unayemtaka, Walatino, wazungu, Wazalamu, wabongo, yani mademu watakukoma na jinsi ulivyo handsome. Hey. Kwa hiyo wewe nikubalie tu ili ule bata. Wewe hutaki kula bata?
Sitaki.
Wewe hivi unajua nimekubembeleza sana na nimeongea maneno mengi mazuri matamu, maneno ambayo nilivyokubembeleza yani sijawahi kumbembeleza hata mpenzi wangu. Ina maana hutaki kunielewa. Sasa nisikilize, na kurudisha ulikotoka kuzimu, na sio kesho wala kesho kutwa. Leo hii hii jiandae.
Oh, yeah. Oh.
Mama mkuu.
Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu, wewe una nini?
Safi sana, napenda kijana kama wewe.
Fitina unagombanisha mpaka ndugu, una nini wewe?
Limeisha hiyo.
Umejawa kiburi, huna stara, uso na aibu, jeuri, kila kitu najifanya unajua, ujulizo na jibu. Hii dunia imebeba siri nzito ndani, wengine wanalia, wengine wanacheka, wapo furani, minavumilia
Kuna nini?
Yaani ba mdogo leo nina furaha. Sijui nikwambie nini. Yaani nina furaha leo kuda dadeki. Ba mdogo, huwezi amini. Nilivyotoka hapa nimeenda kwa mama. Nimeenda kuongea naye kwamba nataka niache uchawi. Kanikubalia.
Eh?
Kanikubalia kabisa yani. Yaani ba mdogo, nina furaha leo.
Kipesile sijui kama unanidanganya.
Ukweli?
Kweli?
Ba mdogo, haki ya Mungu. Kanikubalia, ninachokuambia ni cha ukweli. Na nikamwambia kitu kingine kwamba mimi nataka niombewe. Sitaki kubaki kwenye uchawi. Niombewe, nihakikishe kabisa sina uchawi wa aina yoyote. Niwe mtoto mzuri kama watoto wengine. Akaambia mwanangu, kama utakwenda kuombewa wewe nenda, na mimi nitaenda kwa wachawi wenzangu, nitaitisha kikao kwamba mtoto yule kaamua kujidhuru mwenyewe kwamba hataki uchawi.
Mume wangu, mbona unaonekana kama vile hupo sawa? Una nini kwani?
Hapana Halima, mimi niko sawa.
Haupo sawa. Nahisi kama vile kuna kitu kinakutatiza. Au tayari Kipesile ameshakukwaza eh? Maana namfahamu vizuri yule. Niambie basi una nini?
Hapana.
Alafu mimi nilikuwa najua muda tu kwamba hii sehemu sio salama kwako. Sasa mimi mume wangu nilikuwa na wazo. Sidhani kama utalikubali au la. Nilikuwa nataka kwenda kuchukua pesa sehemu ili tukapange hata chumba kimoja tutoke hapa, kwa sababu hata mimi mwenyewe sipendi kabisa tuishi hapa. Isitoshe sasa hivi unaenda kuwa baba. Kwa hiyo nisingependa kabisa uwe na kazi hii. Inabidi utafute kabisa kazi nyingine. Hii kazi ya houseboy kwako sio nzuri. Na mimi kama nilivyokuambia hapo awali, kuna sehemu inabidi nikachukue hela ili tukapange hata chumba kimoja, tuondoke hapa, tukaishi huko mimi na wewe. Alafu baadaye utamwambia mama mkuu wako huyo, unamuita yeye mama mkuu kwamba umeacha kazi. Maana mimi singependa kabisa mwanangu azaliwe kwenye mazingira kama haya. Sijui umenielewa.
Kanikubalia baba mdogo. Sasa unabisha nini? Au twende tukamuulize?
Kipesile. Yaani kinachoendelea ni kama mpango wa Mungu yani. Na siku zote hamna chenye mwanzo kakosa kuwa na mwisho. Na sasa hapa kwa kuwa kakubali, mimi nitafanya mawasiliano na mchungaji yule kati ya kesho au kesho kutwa uende ukaombewe.
Ndio.
Na ukishaombewa Kipesile, nakupeleka shule.
Huo ndo mpango wangu. Nataka nirudi shule. Nitarudi kwa kasi ajabu. Nitasoma mpaka nyuma ya vitabu ba mdogo. Ndoto zangu nataka nije kuwa daktari.
Ndio nilikuwa naitakaga na mimi. Kipesile mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari, sema ndio hivyo bahati mbaya kafeli darasa la 7. Kwa hiyo wewe unaenda kutimiza ndoto yangu.
Eh?
Lakini sasa Kipesile, naomba unisikize kwa makini. Kama kweli unataka kuwa daktari, kama ulivyoniahidi kwamba utaenda utasoma kwa bidii hadi ufikie hatua ya kuwa daktari, nachokusii, miongozo mingine mimi nitakuwa nakupa. Lakini cha zaidi na zaidi, lazima ukazanie sana kusoma haya masomo ya nini ya historia na stadi za kazi. Kwa sababu ili uweze kuwa daktari, lazima ufanye vizuri na kufaulu masomo hayo. Madaktari wote ambao unaona wameyasoma usiwachukulie poa, wako vizuri kwenye historia wale.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Ba mdogo. Ukitaka usome uwe daktari, inabidi usome masomo ya science na ufaulu vizuri. So study na historia.
Basi nilichanganya. Nani hawa madereva hawa ndio inabidi wasome hayo masomo ya historia. Lakini Kipesile, mimi wewe ukishakuwa daktari, siku nikiumwa akaja hospitalini kwenu, nitasema sitaki daktari mwingine yote aniguse zaidi ya Dr. Kipesile. Hebu njoo hapa daktari wangu, njoo.
Wewe sio mtu wa kuhangaika sasa hivi. Ulienda wapi kwani?
Nilienda tu dukani mara moja Mama Kipesile.
Halima, wewe sio kwenda gengeni sasa hivi. Wewe sio kwenda kuhangaika kwenda huku mara huku. Yaani kila kitu unatakiwa ufanyiwe wewe sasa hivi. Yaani wewe mtu wa kukaa tu. Ukitaka chochote kile wewe sema. Nileteni juisi tutakupa. Nataka chakula sasa tutakupikia. Jamani mimi sasa hivi nataka mnipelekee maji bafuni ya kuoga ya moto, nitamuita doli atakuogesha wewe. Yaani wewe ni wa kufanyiwa kazi kama malkia. Sio wa kuhangaika. Wewe ni mjamzito Halima.
Mama Kipesile unanishangaza. Mbona unanijali sana tofauti na hapo awali? Kwani kuna nini?
Halima, mimi ni mama. Na isitoshe mimi pia ni mzazi. Nimeshazaa. Na nilibeba mimba, kuna watu walinijali na kunithamini. Na walinionyesha upendo wote mpaka nilikuwa najisikia furaha na ujauzito wangu. Na hata hivyo unajua wazi kabisa mimi nimezaa na mtoto Kipesile, mtoto mwenye afya na nguvu. Hata wewe sitaki uje uzae mtoto ovyo ovyo amenyong'onyea hana afya nzuri. Mimi naelewa nani Halima, naelewa wazi unahitajika faraja na upendo. Hivyo unadhani mimi nikikunyanyasa wewe, hii wizara yetu ya habari, sanaa, utamaduni na michezo, masuala ya uzazi, mimi nitanichukuliaje hii? Na wakati kila siku serikali yetu kupitia wizara hii inatufundisha tuwajali sana wajawazito na kuwathamini. Sasa mimi nikikunyanyasa wewe, sio utanifunga mimi wewe. Nitaozea jela.
Hapo sasa nimekuelewa Mama Kipesile. Lakini sasa mimba yangu mimi hata mwezi bado. Sasa unavyoniambia nisifanye kazi ngumu kweli sio kweli. Sitaki kuwa mzigo hapa nyumbani kwako. Yaani mimi nitafanya kazi zote, nitaosha vyombo, nitapiga deki, nitapika. Labda ikifikia miezi 8 huko au 9 ndio kidogo nitasema nipumzike. Lakini kwa hivi ilivyo, hapana bwana Mama Kipesile.
Nani amekwambia hiyo mimba itafika miezi 9? Kesho tu hapa nainyofoa na inakuwa kafara kufanyia mambo yangu. Halima bwana, hebu nisikilize mimi. Sasa mimi naongea kama mama mwenye nyumba hapa. Wewe hutakiwi kufanya kazi yoyote, unatakiwa upumzike. Kila kitu tukufanyie. Na hata ikitokea baba yako amekuja anataka kuzungumza na wewe, kukwambia chochote au akutoe nje ya nyumba hii, usisubutu kufanya bila kunishirikisha mimi. Kila unalofanya lazima unishirikishe mimi. Umenielewa? Wewe kaa hapa utulie, kila kitu tukufanyia. Wewe ni malkia. Yaani wewe sasa ni malkia. Halima, hebu subiri mwanangu, nikuandalie kajuisi kidogo parachichi hapo jikoni.
Kumbe nilikuwa nataka kufanya kosa kubwa sana la kumwambia mume wangu eti kwamba tuame. Jamani, Mama Kipesile ana upendo hivi? Yaani kabadilika kama mtu mwingine kabisa. Sasa basi, hapa sitaondoka tena. Nitalea mimba yangu hapa hapa na nitajifungulia hapa hapa ili niendelee kuona upendo wa Mama Kipesile. Nitanenepa.
Kila kitu kiko sawa. Ingia mjini usiku wa leo, kesho tufanye kafara.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.